Wakasema hapa hapa njoo Sowah. Nga. Kwa nini? Uweze kuwa na sehemu moja na mafuadi watatu namba 9. Kwa hiyo wana huyo South Africa sijui na wanadubo utamchukua Sowah wewe. Kwa hiyo ile ilikuwa ni plani ya ubaya ubwela episode 2 rejesha mataji. Sijawahi mechi ya kwanza mwaka huu Simba mimi nitaenda uwanjani na Simba bingwa.
Kwenda uwanjani
Na Simba bingwa msimu huu. Wewe umetaka sawa au kutaka sawa, utaki ama timu kapende timu yako ya Kigoma. Mpira una mambo mengi. Ukiona timu inafanya vibaya, sio tu uongozi, mpaka nje ya uongozi kuna vitu vingi vinafanyika. Katwenda kuletele mbavu ya kushoto ya Al Hilal.
hadi mbio,
Ah! Ewe kaule. Mbavu ya kushoto kutoka Al Hilal.
wanasema mzito,
Mzito, amekwambia nani mzito? Sisitaki mbizi hichi. Tukapiga shoti. Kwa nani yule wa kwao yule Conte, si Conte. Watu pu, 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 pu. Kufika pale Tunisia watu wakasenishwa, mkazaji mchezaji mwenyewe hataki. Akasema na wewe nenda bwana. Akasema haya tayari ngoma ishaisha sasa. Tunafanyaje? Twendeni kwa Alassane Kante. Watu wachukua Alassane Kante.
Ndio chaguo la Simba hilo.
Ah! Huyo Saidi Tuli. Wewe Ulaya ushasikia watu wanachangia bwana wewe. Wewe Liverpool ushasikia mwanachama anachangishwa bwana wewe. Ujanja ujanja tu kupigaji wizi.
Rogers Mkono, tutoke hapo sasa tuelekee katika tetesi za usajili, tukiwa tupo katika dirisha kubwa la usajili, usajili ambao kwa hivi sasa unaendelea kutikisa kweli kweli, na unazungumzwa Jonathan Sowah kwenda wekundu wa Msimbazi Simba. Mwanzoni kabisa Young Africans walimuhitaji, dakika za jioni kabisa ikawa inasemekana utovu wa nidhamu wa mchezaji Jonathan Sowah, dili lake Young Africans wakalikwamisha. Anaelekea sasa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza mimi nawashukuru kamati ya usajili chini ya Saidi Tuli, kwa sababu sasa hivi kamati ya usajili amepewa Saidi Tuli. Saidi Tuli, Geoffrey Nyange Kaburu na Crescentius Magori. Kipindi cha mitatu tunateseka, Saidi Tuli alikuwa yupo katika usajili. Na Saidi Tuli ndio ambaye aliyemshauri Crescentius Magori. Julio ndo kamshauri Crescentius Magori, mrudishe Saidi Tuli. Ukizungumzia mawakala wakubwa wa nchi hii watano, mmoja hapo Saidi Tuli. Sio umeelewa vizuri? Ila dili la Sowah kama tungelianza mwanzo sisi yule tusingempata. Sio umeelewa vizuri? Wale wangeenda kutibua lile dili. Yaani Yanga sasa hivi wako lazima wachukue tu mchezaji asikae, mradi tu huko uendelee kuharibikiwa. Lakini tu waliposikia kuwa Yanga wametoka wameenda kuchukua forward South Africa, watu wakasema hapa hapa njoo Sowah. Nga. Kwa nini? Uweze kuwa na sehemu moja na mafuadi watatu namba 9. Kwa hiyo wana huyo South Africa sijui na wanadubo utamchukua Sowah wewe. Kwa hiyo ile ilikuwa ni plani ya ubaya ubwela episode 2 rejesha mataji.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wana mashaka Sowah kuelekea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile ambacho inasemekana mchezaji mwenyewe binafsi ana mapenzi ya Young Africans na engineer alishawahi kusema ni baba yake.
Sasa si maneno, kwani kamzaa yeye? Kamzaa yeye, akalisi mali zake engineer kama kweli babake. Yeye anaosema Sowah yeye ni mtoto wa engineer, kwenye engineer siku labda Mungu aseme akamchukua, yeye awepo katika mgao wa ulisi. Achana maneno hayo wewe.
Anasema hadi ndege yake ilikatiwa na nini?
Achana hayo maneno. Wale kwanza ni watu wa Afrika Magharibi, waga hawanaga ujamaa, hawanaga salamu, hawanaga nini. Yaani kama Wachina tu. Sisi ndio kwa salamu alaykum, ujambo, si nini. Wale ni watu wa Magharibi, hawanaga ujamaa. Wale cha kwanza pesa, cha pili kufanyie kazi. Pesa kapewa, mwache mtoto aje kufanya kazi. Full stop. Kama kweli yeye ni mtoto wa engineer, siku ikitokea labda katika familia ya engineer mmoja labda Mungu kamchukua. Sababu kufa sikupo. So apea apate mirathi. Wewe unakaa unasikiza waandishi uchwala hao. Ile ngoma kwa sababu ile ngoma Simba alikuwa anamhitaji Sowah kwa nguvu zote. Lakini wakajua hili tukileka mapema ili dili hili. Huyu bwana mdogo anakuja kuharibu hili dili. Waliposikia ndio wameenda kuchukua South Africa. Tulikageuka Saidi Tuli pa. Njoo Sowah weka hapa. Tukatoka hapo ya zaidi ya Zamu weka hapa. Yule fullback namba 3 Pascal Msindo weka hapa. Mamelodi Sundowns fullback namba 4 yao weka hapa. JKT Tanzania golikipa wao weka hapa. Yule Nangu wa JKT Tanzania weka hapa. Yule mtoto Mlisichuku weka hapa.
Hadi Molisichuku.
Sasa wanavaa episode 2 rejesha mataji ndio kauli mbiu yetu.
Ubaya ubwela.
Mimi nawaambia Mediali, hii ni ubaya ubwela episode 2 rejesha mataji. Sasa unapiga piga kelele nini mitandaoni?
Simba ijayo inaenda kuwa ni Simba namna gani hasa?
Simba bingwa.
Manake hivi sasa mnaenda kimya kimya.
Bingwa. Na mimi hapa na waahidi viongozi wa Simba.
Mimi misimu hii minne Yanga anachukua ubingwa, sijawahi kwenda uwanjani. Sijawahi.
Kwenda uwanjani.
Mechi ya kwanza mwaka huu Simba mimi nitaenda uwanjani na Simba bingwa.
Mkono.
Haki ya Mungu nakwambia, mimi sijawahi kubahatisha katika maisha yangu.
Makalama mapema.
Nakwambiaje, mwaka huu mechi ya kwanza Simba kama atacheza Dar es Salaam, na naombea Mungu mechi ya kwanza Simba acheze Dar es Salaam, mimi naingia uwanjani. Mimi hakuna hata mechi moja nimeenda uwanjani Simba amefungwa. Yaani kwa mimi nanyanyua mguu wangu pa nachukua familia yangu uwanjani, tunashinda hiyo mechi. Kwa sababu gani? Mimi sitaki karaha, mimi nataka furaha. Kwa baadhi ya wapambe wangu wananiambia hii mechi bwana wewe usiende. Hii mechi nenda. Kwa hiyo mwaka huu mimi mapema nachukua natinga jezi yangu ya Jairuti. Umeelewa tu vizuri? Naingia Benjamin Mkapa, kama Benjamin Mkapa, kama Azamu, kama wapi mimi nitakwenda mechi yangu ya kwanza na Simba bingwa.
Mechi yako ya kwanza Simba Day ama?
Simba Day siendi. Mechi ya ushindani. Mimi natia miguu. Kwenye watu 40 lazima anakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, ndio mimi nakwenda.
Mkono kipenzi cha Mungu.
Kwenye watu 40, sio maneno yangu, maneno mtukufu wa daraja. Kwenye watu 40 lazima awepo kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mimi nakwenda mechi ya kwanza ya Simba ya ufunguzi wa ligi kuu na Simba bingwa msimu huu. Wewe umetaka sawa au kutaka sawa, utaki ama timu kapende timu yako ya Kigoma.
Jeuli hiyo unaitolea wapi mkono?
Sasa wewe kwani wewe usimuona watu hao? Wewe yaya zaidi mbovu. Huyo Soa. Sasa wewe kama tu Ateba kamaliza magoli 13, Soa atamaliza magoli mangapi?
Unawaza msimu unaofuata.
Mimi labda niwaambie kitu kimoja. Mpira una mambo mengi. Ukiona timu inafanya vibaya, sio tu uongozi, mpaka nje ya uongozi kuna vitu vingi vinafanyika. Tumeelewa vizuri. Hivyo kwa haraka haraka Simba yeye ilikuwa iko tayari kuachana na Mohamed Hussein. Lakini watu wengi hawajui, wanapiga piga tu kelele. Wakala wa Mohamed Hussein ndio wakala wa Kibu Dennis, ndio wakala wa yule mtoto nani yule fullback namba 4 Hussein Kazi, ndio wakala wa Israel Mwenda, Zawadi Mauya.
Bwana Karo.
Unaelewa sio vizuri? Bwana Carlos. Ikaonekana yule Carlos ana ukaribu mkubwa na engineer, na ndio maana ukifika wakati wa sajili wachezaji wake wanasumbua Simba Sports. Said Tule akamwambia wewe mimi umenikuta katika hii kazi. Mohamed Dewji huyu wachezaji wake wote toa. Watu wakajiuliza, sasa unatuambia Mohamed Hussein tuachane nao, unatuletea nani? Akasema wewe mimi ndio Said Tuli. Mimi ndio nawapa Simba ubingwa mara 4 mfululizo, nimeenda kuchukua wachezaji Azamu nimeleta hapa, nimeenda wapi nimeleta hapa. Katuenda kuletea ile mbavu ya kushoto ya Al Hilal.
Hadi mbio.
Wewe kaule. Mbavu ya kushoto kutoka Al Hilal.
Wanasema mzito.
Mzito, amekwambia nani mzito? Sisitaki mbizi hichi. Tukapiga shoti. Kwa nani yule wa kwao yule Conte, si Conte.
Balakonte.
Bala Conte ile namba 6, namba 6 yake inavunja kweli kweli. Sisi tukasema hata haiwezekani. Said Tuli kapigisha shoti. Kasema sasa sikilizeni wanangu. Umeona hapa kuna mamba mmoja yupo Alassane Kante.
Alassane.
Ila sasa hapa tukisema hapa ingoma tuitoe sasa hivi. Huyu engineer mapema tu atakwenda kule. Cha kufanya tupigishe shoti huko, faction huko. Umeelewa sio vizuri? Habari ile tukampa mtoto wetu mmoja kutoka kuna kituo kimoja cha redio. Oya mwanangu wewe, ivujishe hii habari. Bala Conte, Bala Conte, Bala Conte, Bala Conte. Watu pu, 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 pu. Kufika pale Tunisia watu wakasainishwa, mkazaji mchezaji mwenyewe hataki. Akasema na wewe nenda bwana. Akasema haya tayari ngoma ishaisha sasa. Tunafanyaje? Twendeni kwa Alassane Kante. Watu wachukua Alassane Kante.
Ndio chaguo la Simba hilo.
Huyo Said Tuli.
Lakini Dr. Mo alisema kuna faili liliibiwa bwana la kocha. Kocha alikuwa anamtaka Fadlu.
Nani zile shoti za Said Tuli.
Fadlu alikuwa anamtaka Barakonte.
We nisikilize mimi. Huyo Dr. Mo, we muulize Dr. Mo Said Tuli anamjua. Ndio maana yule katoka Kigoma. Akamuuliza sasa mimi nitamwambia sasa huyo Dr. Mo aende akamuuliza mtu mmoja anamuita Ibrahim Masudi yupo pale EFM kituo kikubwa tu cha habari. Amuulize Said Tuli anamfahamu. Yule ndio master plan ya miaka 4 ya Simba Sports katika kamati ya usajili. Akapigisha shoti kwa Bala Conte. Watu fakisheni nguu. Watu wakaenda kuchukua Alassane Kante, siku akacheza mechi ya kirafiki anaagwa anapigwa makofi namna hii. Midfield hiyo. Kiungo kisheti. Watu wamekaa kimya. Hebu watu tuanze kumfuatilia huyo, akamwambia kumbe ile mali ya Alassane Kante huku kumbe hamna kitu. Ngoja tuone. We kula nyama, we kunywa mtoli nyama tuko.
Ligi si inaanza lakini
Simba bingwa. Simba bingwa. Wewe utake Simba bingwa, usipotaka Simba bingwa. Simba msimu unaokuja bingwa ligi kuu Tanzania bara. Na mimi nakwambia mechi ya kwanza ya ligi mimi nakwenda uwanjani. Mimi simu yote hii Simba Yanga anachukua ubingwa, mimi sijawahi kwenda uwanjani hata siku moja.
umetulia.
Nimetulia kwa sababu nilikuwa najua kuna mwambangu hayupo.
Mimi namkubali sana yule jamaa. Katika mawakala watano nchi hii Said Tuli yumo. Yaani mawakala watano wa mpira nchi hii Said Tuli yumo. Yule Carlos mwenyewe ni mtoto mdogo sana kwa Said Tuli. Na ndio maana akamwambia Mohamed Dewji, wewe sikiliza. Akamuuliza kwanza, wewe unahitaji, wewe unachokihitaji sasa hivi ni nini?
Nahitaji makombe.
Unahitaji mataji ama unahitaji kujenga timu? Sasa watu sio wanapiga kelele hawa wenye njaa kama kina Dr. Mo. Kwa hiyo nahitaji mataji. Kasema sasa wewe huyu Carlos, wewe unataka Carlos, unaye katokea wapi? Kwanza wakamwangalia huyu naye pia ni mtoto wa Kariakoo. Ah, huyu sio mtoto wa Dar es Salaam. Wewe Carlos rudi kwenu. Wewe Mo, huyu Carlos achana naye, wachezaji wake wote achana naye. Sasa inakuwaje anakwenda Yanga? Niachie mimi. Niachie mimi. Ah, Said Tuli mbona una roho mbaya sana kama wewe niachie mimi.
Taifanya kazi.
Sijui umeelewa vizuri. Viongozi wa Simba wanaachana na Carlos na wachezaji wake wote wanne. Mmoja wapo Israeli Mwenda, Hussein Kaze, Mohamed Hussein na Kibu Dennis. Kibu Dennis naye ujue arudi.
Kibu kaenda kwenye mazoezi, majaribio.
Arudi yule simtaki, arudi. Mimi sina kwambia. Achana Said Tuli wewe. Arudi. Wewe nisikize mimi.
Kwa Kibu bye bye.
Ah, nini? Wewe Kibu ukifika wakati wa usajili anataka bilioni 1. Wewe Kibu kulipa bilioni 1 isha kwa Ulaya. Haonekani mtu anajificha tu kwenye nyumba za kupanga hoteli sio hapa haonekani anatafuta Kibu. Wewe Kibu akutafuta. Yaani sisi tunampa sisi passport ya Tanzania afu anakusumbua. Lakini yote Carlos. Bwana kama wewe piga chini yote. Kama sasa unavyoona Yanga walivyovunja uwakala wa Faridi Musa na Jemedari. Sasa sasa kuwapigisha watu akamwambia wewe Faridi sikiliza wewe. Wewe unataka kucheza Yanga huyo achana naye. Hutaki tembea. Ndio huyo Said Tuli. Ah, mawakala Santemu wanaumiza hizi timu zetu. Wajanja wajanja tu mawakala madalali. Dalali wote magumashi. Sio umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sisi sasa hivi na habari ya Carlos
Mmevunja.
tumeshavunja. Wewe kama una mchezaji peleka timu zingine, lakini sio Simba Sports. Yaani ukija tu kwa hey, wakala wako nani Carlos wewe? Mwambie Carlos aanzishe timu yake akachezee huko.
Ah, mkono.
Yaani ukija tu tunakuhitaji bwana. Wakala wako, oh, bwana mimi wakala wangu Carlos. Mwambie Carlos aanzishe timu yake. Ukachezee kwenye timu ya Carlos.
Kwa mna vita na mawakala hivi sasa.
Ah, tapeli yule bwana wewe. Yule wakala kwa yule bwana, yule tapeli tu. Anagongesha shoti chini kwa chini akwambia sio kule amefika milioni 800. Haya, umeona sasa hivi Mohamed Hussein wewe umeona Chama sasa hivi anavyojuta. Ah, Chama anajuta kweli kweli. Oh, naenda Yanga kuchukua taji, taji gani? La Mapinduzi.
Kachukua ubingwa.
Ubingwa upi? Ubingwa wa Afrika toka utaka yeye upi kaupata?
Pato ligi kuu Tanzania bara.
Vizuri. Kuanzia followers umaarufu na azungumziwi tena kwa sababu Tanzania wanazungumziwa kwa Simba na Yanga. Chama sasa hivi hata akipita hapo ni mchezaji kama vile katoka Dodoma Jiji. Wote hao kina Mkude kina nani wote sasa hivi wanajuta sasa hivi kwenda Yanga. Yaani ukoona umechezea timu hizi umechezea hizi miaka 10 11, usisubutu kwenda Simba na Yanga. Yaani ukoona kama umecheza Simba miaka 11, usisubutu kwenda Yanga.
Pacome bwana ameongeza mkataba wake.
Nani?
Pacome.
Yaani haki yake si mchezaji.
Wanasema mateso yapo pale pale.
Mateso yepi bwana wewe? Ah, wewe bwana wewe. Mateso gani?
Tabu ipo pale pale kwa mnyama.
Yepi?
Anawageuza tu.
Mechi moja anacheza, mechi saba anakaa anaguza majeraha bwana wewe. Si basi tu. Si basi sisi tu kama katikati tu hapo mawakala wakala nao wametupigisha pigisha shoti tunafungua fungua ovyo, yani kisa mawakala. Kibu ile mechi ya juzi anadhurura yani kama vile kuku ametoka bandani. Wewe Kibu ndo anavyochezaga vile.
Shukrani sana Mkono.
Simba bingwa. Mimi sitaki hata shukrani yako.
Safari hiyo.
Bingwa. Na naomba Dr. Mo inamalizia katafute nenda Kigoma. Kama wewe umtaki Mangungu pia useme na Mo mimi simtaki. Usilete ujinga ujinga. Wewe umemchagua wewe Mangungu, kwa nini wewe nini unasema wewe umtaki? Subiri mpaka mtu uishe mula wake kachagua unamtaka wewe. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza na Mangungu na kufikishia hii habari. Mimi ni kijana wako, japokuwa nakutumia message kwenye namba yako, unijibu Mangungu mzee wangu, tunakupenda sana. Umeelewa sio vizuri? Ukianza kutoa kadi za wanachama, lazima kwanza uangalie huyo wewe umetokea wapi. Kitokea Kigoma kapende Kigoma. Unaangalia bana, wewe umetokea wapi? Kibaha. Kibaha unaenda mpaka Ngerengere pale Chalinze, Mdaula tunachukua ukanda wa Pwani. Hii Tanga Tanga hii, hii hapa hii mwisho Rufiji Rufiji, hii tunachukua. Sisi hapa tunakuwa wenye Simba yetu, watu wa Pwani. Hatuna mambo mengi. Wewe unaweza sasa unahitaji mafanikio wewe. Nenda Kigoma. Na ndio maana hata ukiangalia watu ambao wametoka toka wengi mikoani wengi Yanga. Umeona hawa wengi wanapenda Yanga.
Mkono mshangamo hauni.
Waende Yanga huko. Sisi timu yetu ni watu wa Pwani. Kwanza sisi timu yetu inaonyesha timu kitajiri tokea miaka hiyo. Wewe umetokea wapi Dr. Mo bwana? Yaani mimi Mangungu anaanza kuniambia si tofali la ubingwa, sijui Mo ananiambia tofali la ubingwa. Yaani mimi langu mimi ikamnunua Alassane Kante.
Wewe vipi wewe?
Wewe hutaki kuchangia
Wewe Ulaya ushasikia watu wanachangia bwana wewe. Wewe Liverpool ushasikia mwanachama anachangishwa bwana wewe. Ujanja ujanja tu kupigaji wizi. Ah, sina kwambia. Wewe ushasikia Man U inachangishwa? Eti mwanachama 2200 tukanunue mchezaji, wewe ushawahi kusikia? Anakaa doni mmoja tu, si kwetu iko Mo, doni mmoja, tajiri namba moja Tanzania, tajiri kijana barani Afrika. Mimi nipe fulani, shabikie Simba basi. Sasa mimi nitachangia nini? Ujanja ujanja tu. Wewe timu kubwa kama Simba na Yanga hazihitaji kuchangiwa, zinajiendesha wenyewe. Nichangie nini? Mimi kazi yangu kuchangia kwenda kuchagua kiongozi ninayemtaka.
tofali la ubingwa ulitaki wewe.
Ule wizi. We, achana na mimi. Umeona mimi? Yaani mimi nina vitu vingi kichwani. Ule ni wizi. Wewe timu kubwa kama Yanga utasema mimi tofali, sijui nini. Wewe ushakuona Liverpool anafanya hivyo? Au Man U anafanya hivyo? Au Mamelodi Kaizer Chiefs wanafanya hivyo? Anatokewa tu mtu mmoja, anapewa timu, bwana si target yetu, tunahitaji makombe. Basi. Wewe una hela bwana. Sasa hela kazi yake nini? Hela kazi yake kula, kuonga na kufanya maendeleo. Ndio kazi ya hela ni tatu tu.
Asante sana.
Kula, kuonga na kufanya maendeleo. Ndio kazi ya hela. Sasa unakuwa na hela unazificha ndani. Wewe sio hela hiyo. Ndio maana Moka tumempa Simba, katutoa katika future yake kutoka timu ya 50 katupeleka timu namba 4 barani Afrika, tumecheza finali lakini ndoto yake bado iko pale pale. Wewe unakuja, oh bana chama tuchangie sina nini. Nenda Kigoma kachangie Mashujaa. Sisi tumempa mwana toa hela mtu mmoja. Sisi hatutaki kuchangia changia huko. Sisi matajiri tokea kipindi hicho. Ile timu asili yake matajiri. Taka kuchangia changia nenda Yanga kule. Kwani si yule Meja kama kaenda Yanga? Kuna mtu kamshika shati. Wewe uko unataka kuchangia changia si wanachama si nini si keke. Nenda Yanga. Wanakupokea kwa jezi wanakupa. Na anakujua kubrand wale. Mapema tu. Wewe Simba nini? Simba tumemkabidhi mtu mmoja Mohamed Dewji Mo, tajiri namba moja Tanzania, tajiri kijana barani Afrika. Hakuna kuchangia changia, sio utaki wizi huko. Mimi kazi yangu kwenda kununua jezi ya Simba, kulipia Simba hapo, kupata mataji. Si umeelewa vizuri eh? Na kulenda kulipa kadi ya wanachama, nikachague kiongozi ninayemhitaji. Mimi kazi zangu ni hizo tatu.
Mbili.
Tatu sio mbili.
Kwenda uwanjani
Tatu. Kwenda uwanjani ya kwanza, kununua jezi ya pili. Kazi zangu mimi ni nne tu.
kama shabiki.
Kama shabiki. Wewe unaambia eti oh, tofali la ubingwa, tofali la ubingwa, hela unapeleka wapi? Kiuliza hela yako naambia ndio ile supu uliyokula ngamia, utasemaje wewe? Asalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.